Safari ya kuomba ridhaa ya kuiongoza Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM inaendelea.
Namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta
Na huyu ndiye Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM.
namleta Amiri jeshi mkuu, mtetezi wa wanyonge.
Niwaombe twende kata kwa kata, twende kijiji kwa kijiji, mitaa kwa mitaa, nyumba kwa nyumba. Na hili ni viongozi wa chama, lakini viongozi wetu wa kimila mnaweza mkatusaidia pia, kwa sababu nanyi mna sauti kule mnakotoka, mna sauti kubwa sana. Tuliyoyafanya mmeyaona, na tumeahidi mengi kufanya baadaye. Mkatusaidie tupate kura za kishindo za ushindi, ili tupate ari ya kufanya kazi kuleta maendeleo zaidi na zaidi.
Baada ya uzinduzi wa kampeni katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, Dar es Salaam, leo ni Morogoro na hapa ni Ngerengere. Morogoro hodi! Morogoro tumewafikia.
Wagombea ubunge mmewaona? Aya, Babu Tale nyanyua mkono wa kuone. Aya, na kaka Zuberi nyanyua mkono wa kuone. Wabunge oye! Na madiwani wetu oye! Sasa chaguzi zetu ni mafiga matatu, ni rais, wabunge na madiwani. Nawaomba sana ndugu zangu wa Ngerengere, mwende mkatupigie kura. Mimi kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya urais, wabunge wangu Morogoro Kusini na Morogoro Kusini Mashariki, lakini na madiwani wetu waliojipanga hapa mbele.
Na haya ndiyo mambo ambayo wananchi wa Morogoro wanataka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM wanataka awafanyie.
Matarajio yangu kwamba akishapita kuna maeneo atayaboresha, kwamba kwanza ataanzia mambo ya afya, pia atashughulikia elimu, na pia kwa sababu kuna maeneo mengine mpaka sasa bado hayajakaa vizuri huko vijijini, masuala ya nishati ya umeme. Kwa hiyo matarajio yangu kwamba akishapita haya yote atayaweka sawa.
Naamini mpaka sasa yako ambayo umeyaona CCM umefanya kwa maana ya awamu zao zote. Kwa hiyo naamini Chama cha Mapinduzi kwa mgombea wa sasa ambaye Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi bora, kiongozi mahiri ambaye anatembea na 4R 4 ambazo hakuna ambaye amewahi kuzipinga. Hawa wanaosema sema mambo mengine nje huku na kule ni sehemu ya kukosa tu namna gani wataingia kwenye madaraka ya kutaka nchi kwa uchu wa madaraka. Lakini Samia anatosha. Samia matumaini yetu ni makubwa mno, kwa maana kuitoa Tanzania hapa kuipeleka mbele, na hasa kwenye sera yake ya dira 2550 twende sambamba kwa maana kutetea taifa letu maendeleo.
Matarajio yangu ni mengi katika uongozi wa mama 2025 2030, kwa sababu tumeona mama akifanya mambo makubwa sana kwenye nchi yetu. Lakini pia tunaamini tunakwenda kuinuka kiuchumi, tunakwenda kuinuka kielimu, tunakwenda kuinuka katika sekta ya afya. Sawa? Kwa hiyo katika matarajio yangu ambayo mimi niko nayo, ninaamini kabisa tuna changamoto za barabara kwenye mkoa wetu. Lakini naamini katika hiki kipindi cha 2025 mpaka 30 mama anakwenda kuzimaliza hizo changamoto. Naamini kabisa miundombinu inapokuwa imara hata uchumi unakwenda kupanda. Kwa hiyo hata uchumi kwenye mkoa wetu utakwenda kupanda, watu wataweza kufanya biashara na wawekezaji watakuja kwa wingi sana kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, tunamwombea mama heri anapoelekea katika uchaguzi mkuu akaweze kufanikiwa, akaweze kushinda ushindi wa kishindo.
Kwanza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akishakaa madarakani hatabaguliwa mtu, hatabaguliwa chama, hatabaguliwa kabila, hatabagua jinsia.
Tutegemee makubwa yanayokuja kushinda yaliyopita sasa hivi. Aliyopiga hapo kipindi cha miaka 4 na zaidi, anakuja sasa kwa miaka 5 hii, tutegemee mabadiliko makubwa kwenye nchi yetu, lakini pia tutegemee kupokea maendeleo makubwa.
Treni mwendo kasi, barabara,
Safari inaendelea na hatimaye ni Morogoro mjini.
michezo imepamba moto kakifu. Namleta muone, namleta rahisi, namleta mwenyekiti, namleta.
Wananchi wanatarajia nini katika jimbo hili?
Kwenye sekta ya maji tuna miradi mingi umetupatia, na miradi hiyo mingine imetekelezeka na mingine inaendelea, na tuna mradi mkubwa wa bilioni 185 wa AFD ambao wakati wote utaanza. Mheshimiwa Rais, niite rais kwa sababu tayari ushakuwa rais, sasa hivi unatimiza wajibu tu kwa manispaa ya Morogoro.
Lakini sekta ya afya pia vile vile, zahanati tumeziona kwenye vijiji vyote, especially kule kwangu Malinyi, kila kijiji kuna zahanati, kuna vituo vya afya, kuna hospitali, vitendea kazi, vifaa tiba vyote vimefika. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa hilo. Lakini pia ukija sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais umefanya mengi katika sekta ya elimu. Majengo yamejengwa, madarasa kila kona, madawati yamepatikana, lakini kikubwa zaidi na walimu pia sasa hivi wapo wa masomo yote yale magumu ya sayansi na hisabati. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo.
Kuna kata, Mheshimiwa Rais, hazikuwahi kufikiwa na gari. Kata ya Vidunda umepeleka mabilioni ya hela, barabara ya zege, sasa hivi gari zinafika. Kata ya Ruembe, bonde la miwa lile, wakulima walikuwa wanapambana na umaskini kwa gharama kubwa ya kilimo cha miwa. Umewapunguzia mwendo wa kilomita zaidi ya 37 kwa kujenga daraja ambalo linaunganisha barabara kuu na kijiji cha Ruembe.
Ninatoa pongezi nyingi sana Mheshimiwa Rais kwa kazi zote ulizozifanya. Kazi zinaonekana, kazi zinajisemea, hata kipofu anaona kwamba mama umefanya. Barabara tunaziona, SGR tunaiona, umeme, shule, hospitali, zahanati, vyote mama umefanya. Nani kama mama? CCM oye! Kupitia wewe mama yetu kipenzi, tunashukuru sana kwamba Tanzania tunaenda kuandika rekodi, tunaenda kuweka historia, historia kwamba utakuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa na kuchaguliwa katika nchi yetu ya Tanzania, na pia katika nchi nyingi kubwa kubwa ambazo zimejaribu lakini hazikuweza. Lakini sisi Tanzania tunaenda kufanya mfano, kuweka mfano na wengi watatuiga sisi.
Ndani ya miaka 5 Mheshimiwa Rais tulikuwa na zahanati 9. Leo hii tuna zahanati 21 Mheshimiwa Rais kwa juhudi zako. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na umeme vijiji 27, leo hivi ninavyokuambia tuna vijiji 57 vina umeme. Mheshimiwa Rais, ndani ya miaka 5 tulikuwa na vitongoji 70 tu vina umeme. Leo hii nakuambia tuna vitongoji 168 vyote vina umeme.
Mkoa wa Morogoro ndiyo kitovu cha kilimo na utafiti wake. Mkoa wa Morogoro unalima mazao yote, Mheshimiwa Rais. Tunalima kakao, tunalima karafuu, tunalima parachichi, tunalima mahindi, tunalima mpunga. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Morogoro ndio mkoa ambao ni kitovu cha mawasiliano. Umefanya mengi ya utekelezaji wa ilani, lakini niseme machache bila kuchukua muda mrefu ya Morogoro, alafu nitakuja kifupi ya Kilosa kwa sababu kesho tutakuwa pamoja inshallah. Reli ya SGR imeleta mabadiliko makubwa sana kwa mkoa wa Morogoro, na sisi wa Kilosa ndio wilaya yenye stesheni nyingi za SGR kuliko wilaya nyingine yoyote. Tunaanzia Mkata stesheni, Kilosa, Kidete, na yale mahandaki yote au taneli zote ziko Kilosa, na ndefu kuliko yote ndio ile taneli namba 2 ambao ukitoka unavuka mto Mkondoa, mto ambao hatukuamini hata siku moja tutamudu kuuvuka. Lakini reli hii inaleta mambo mengi kuhusu utalii.
Kwa reli ya SGR sasa tunaweza kutoa watalii kutoka Zanzibar na kufika Kilosa, wakiondoka na treni ya saa 12 wako Kilosa saa 2:30 na wanaingia katika hifadhi ya Mikumi.
Safari ya CCM ya kusaka kura kutoka kwa wananchi ni ya kila kona Tanzania.
Na kila aliyesimama ameeleza kutokana na yale ambayo ameyashuhudia wewe umeyafanya katika maeneo yao mbalimbali. Samia oye! Nani kama Samia? Na kama tukiamua, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuzungumza yote ambayo umeyafanya, basi hapa tutakesha. Kwa hiyo naomba uniruhusu niungane na wenzangu wote walioeleza mambo ambayo sisi tumeyashuhudia, na ninafurahi kwamba Mheshimiwa ndugu yangu Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi ameeleza yale ambayo mimi na yeye kwa umri wetu tuliyapitia. Wengine kama alivyosema hawataamini kwamba kulikuwa wakati hatuwezi kutoka Dar es Salaam kwenda huko mikoani kwetu vijijini kwa muda wa saa 4, 5 au 6. Hivi sasa hilo linawezekana. Kwa hiyo yako mengi Mheshimiwa Mwenyekiti ambayo umeyafanya, na umeyafanya katika mkoa huu wa Morogoro, umeyafanya pia katika maeneo mengine ya nchi yetu. Samia oye! Samia oye!
Na huyu ndiye Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Kuna masuala mengine ambayo CCM imejipanga kuyafanyia kazi katika miaka 5 ijayo. La kwanza, tutaendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya. Katika mkoa wa Morogoro tutajenga vituo vya afya 28 na zahanati 67. Hapa wilaya ya Morogoro tutajenga vituo vya afya viwili na zahanati 11 zikiwemo za Mwembe Songo na Mgambazi. Aidha, tutakamilisha ujenzi wa miundombinu ya maabara, jengo la upasuaji na kituo cha afya kule Tungi. Vile vile tutajenga pia wodi ya mama na mtoto pale Mafiga na tutasimamisha utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa wote kama nilivyosema jana wakati wa kuzindua kampeni zetu. Nilisema tutaanza utekelezaji wa bima ya afya kwa wote kwa majaribio ndani ya siku 100 za awali. Tutaendelea kuwekeza kwenye elimu pia, ukiwemo ujenzi wa madarasa 190 ya shule za sekondari na pia kujenga shule mpya ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Vile vile tutaendeleza sera ya elimu bila ada ambayo imewezesha Watanzania wengi au wengi sana kupata elimu. Tutafikisha, jambo la tatu, tutafikisha umeme kwenye vitongoji vyote na tutachukua hatua kuhamasisha uunganishaji wa umeme kwenye kaya ili tuweze kukuza matumizi ya nishati safi hapa nchini. Jambo la nne, tutajenga soko la kisasa hapa Morogoro mjini kwa ajili ya wajasiriamali na wamachinga, hali itakayoboresha mazingira yao. Vile vile tutajenga masoko ya kisasa kule Kilosa na Malinyi. Kwa upande wa kilimo, tutaendelea kuwekeza katika mbolea ya ruzuku, mbegu bora, vituo vya zana za kilimo, hatua zitakazopunguza gharama za kuongeza tija kwenye kilimo chetu. Vile vile, katika kuhakikisha tunahifadhi vyema mazao yetu, tutajenga maghala 5 katika wilaya ya Kilosa, na maghala haya tumesema tutajenga kwenye ule ushoroba wa reli ya SGR ili kurahisisha urahisi wa kusafirisha mazao kwenda kwenye masoko. Ili kuimarisha upatikanaji wa uhakika wa umeme, nadhani hili ni jambo la sita, tutajenga vituo vya kupoza umeme eneo la Tungi Msamvu, eneo la migodi la Dutumi, Na katika maeneo ya viwanda Kilosa na Mvomero. Vile vile ndugu zangu, tutaifungua Morogoro kiutalii ili kuzidi kuvutia mikutano na shughuli mbalimbali. Amesema hapa mbunge wa Mikumi kwamba sasa hivi ukishuka SGR, barabara utakapoimaliza kuijenga inayotoka pale kituoni kwenda kwenye mbuga ya Mikumi, utalii utakuwa sana.
Hakika huyu ni sauti iliyongojewa, matumaini ya hakika yanayojenga mustakabali wa Tanzania yenye umoja, amani na mshikamano. Ilani ya CCM 2025 2030 katika ukurasa wa pili sehemu ya tatu inasema kuwa na hapa na nukuu, dira ya CCM ni kuiona Tanzania yenye ustawi kwa wote, nchi inayozingatia na kuheshimu utu, haki na usawa, na taifa imara linalojitegemea. Katika miaka 48 ya uongozi wake na katika ilani zake 7 za uchaguzi tangu mfumo wa vyama vingi uliporejeshwa nchini mwaka 1995 hadi 2025, CCM imekuwa ikielekeza serikali kutunga na kutekeleza sera, sheria na mikakati itakayowezesha kufikia malengo ya dira hiyo. Katika kutekeleza maelekezo hayo, katika kipindi cha miaka 5 ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020, mafanikio makubwa yamepatikana katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mwisho wa kunukuu. Ili kuyafanikisha haya, safari ya kuzitafuta kilomita zaidi ya 36,760 za barabara ili kuwafikia wapiga kura zaidi ya milioni 37 inaendelea ili kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa zaidi ya 70.
CCM oye! Watakuja kwenye maeneo yenu na waomba mkawasikilize kwa makini. Maelezo watakayotoa ndiyo yatakayowashawishi watu kule kutupigia kura. CCM oye! Kwa hiyo mimi pamoja nao tunaomba kura zenu. Asanteni sana.
Bado tupo Morogoro. Tuonane tena kesho ndani ya mkoa huu huu wa Morogoro.